Na sisi katika maoni yetu tunayosema tumegusa pia upande wa wawekezaji. Ya kwanza, kuwe na wawekezaji zaidi ya mmoja. Cha pili, ifanyike tathmini upi. Kwanza Simba haijawahi kufanyiwa tathmini, ifanyiwe tathmini alafu tuingize wawekezaji. Lakini kingine ambacho sisi tulikitaka, mwenyekiti wa Simba Sports Club ndio aje kuwa mwenyekiti wa bodi ili kuepusha hiyo masuala sintofahamu. Katika vitu kimoja hapo pia ni hicho. Mfano sisi tunataka kwamba uchaguzi ufanywe na wanachama wote na sio kubagua, lakini wao wanasema kwamba mkutano mkuu, yani uchaguzi ufanywe na wawakilishi kutoka kwenye matawi, kitu ambacho pia tunapingana nacho. Ndio maana nikasema katika vitu ambavyo sisi tumevihitaji vyote havimo. Lakini mtu leo anakwenda kuwekeza bilioni 20 milele. Athari yake nyingine, kuna watu wenzetu wanafanya nao mabadiliko yao, na tumemsikia juzi juzi hapa mwenyekiti rais wao akisema kwamba watafanya tathmini mpaka mwezi wa 6 watakuwa tayari. Leo wakija na wale na thamani yao labda ya bilioni 200, 300, 400, 500, sisi bilioni 20 hivi tutawaweza kweli hawa watu? Na mimi naitwa Hussein Simba, mwanachama wa Simba Sports Club, kadi namba 5273. Lakini kwa mchakato wa katiba mpaka sasa hivi rasimu imeshatoka. Lakini kwa mujibu wa kamati, lakini mpaka sasa hivi rasimu hiyo bado haijapelekwa kwa wanachama, ambacho kisheria itakiwa mwisho jana, kwa sababu inatakiwa siku 7 kabla ya mkutano mkuu. Kwa hiyo ilikuwa mwisho jana saa 5:59. Lakini mpaka sasa hivi hatujaipata hiyo rasimu. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinaleta nini masikitiko kwetu.
Mbona umesema imetoka? Wewe umejuaje kama imetoka sasa?
Imetoka kwa mujibu wa kamati, lakini sasa kisheria inatakiwa isambazwe katika matawi. Kamati wenyewe ndio wanasema kwamba rasimu tayari leo hii ndio itasambazwa, lakini kwamba kwa wanachama bado haijafika kwenye matawi. Kisheria inatakiwa ifike nini, ipelekwe kwenye matawi ya Simba Sports Club.
Sasa kwenye hizo kamati ambayo unaisema kama imefika, wao wamesema wameipokea.
Wao wameipokea, na lakini wamesema pia kuna maoni yetu ambayo hayapo. Yaani maoni yetu yamekataliwa. Yaani wanachosema wamechukua yale maoni yale mapendekezo ya serikali kwamba ndio wameyafanyia kazi. Ila haya maoni yetu sisi wanachama wanasubiria kwa wakati mwingine, ambao kitu ambacho sisi pia hatuko nacho sana, ni tayari hicho kitu
Kwa maana rasimu imeshatoka ambayo sasa inaenda kujadiliwa kwenye mkutano mkuu tarehe 21 ambao ni wa wanachama wote kujadili kuhusiana na katiba, lakini yale maoni ya nyie ambayo mlihitaji katiba hayajawekwa kwenye hiyo rasimu. Maana yake ni kwamba yametupwa.
yametupwa nje. Wanatuambia mpaka wakati mwingine, wakati wanasema kwamba sasa hivi wanasingizia kwamba BMT ndio imekataa, wakati sio kweli BMT. Hii tunajua kwamba viongozi ndio wamekataa. Umeona hiyo? Kwa hiyo wanachosema kwamba waanze masuala kwanza yale ambayo serikali ilisema, ili waingie kwanza kwenye mchakato nini wa mchakato wa uwekezaji. Kwa hiyo hapa ina maana wao viongozi wapo kwa ajili ya mchakato tu na kwa ajili ya mtu mmoja tu kumwangalia Mo. Na sisi katika maoni yetu tunayosema tumegusa pia upande wa uwekezaji. Mfano sisi tumesema wawekezaji zaidi ya mmoja, wao wanatulazimisha sisi tuende na mwekezaji mmoja. Sisi pia tumeshasema kabla uwekezaji thamani ya Simba itathmini, ifanywe tathmini, lakini wao na maana wanatulazimisha sisi tuende tena na bilioni 20 hizo hizo na mwekezaji huyo mmoja, ambao kitu ambacho wanachama hatuhitaji. Kwa hiyo ndio hicho sasa mvurugano ulikuwepo hapo.
Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa yale ambayo mlipendekeza kwamba ndani ya Simba kuwepo na wawekezaji zaidi ya mmoja.
Moja katika vitu ambavyo tulivyopendekeza vikubwa, cha kwanza kuwe na wawekezaji zaidi ya mmoja.
Ndio.
Cha pili, ifanyike tathmini upi. Kwanza Simba haijawahi kufanyiwa tathmini, ifanyiwe tathmini alafu tuingize wawekezaji. Lakini kingine ambacho sisi tulikitaka, mwenyekiti wa Simba Sports Club ndio aje kuwa mwenyekiti wa bodi ili kuepusha hiyo masuala sintofahamu.
Maana yake mlitaka pia mwenyekiti asiwe mtu wa kufungua vikao na kufunga. Mlitamani awe na maamuzi mwenyekiti wa Simba ambaye anasimamia wanachama.
Tunamtaka awe na maamuzi, kwa sababu siku yoyote linapotokea tatizo lolote tuweze kumhoji. Hapa katikati hapa ishajitokeza sana mambo yanaenda huku, ukienda kumfuata Mangungu anakuambia bwana, mimi nimebana nini kikatiba, mimi sina nguvu yoyote, kwamba wenye nguvu ni watu wengine. Sasa hatutaki tena kujitetea kwa hilo, hatutaki tena sababu. Tunataka mtu ambaye tunayemchagua, tuonee mudu huyo tu. Siku sasa ikitokea nani la kutokea tumuulize yeye, na kama hatumuelewi basi tumwajibishe kwa mujibu wa sheria. Sio hivi leo hii hata tunakwenda kuambiwa mtu ambaye sisi hatuwezi kumgusa. Tunataka ambaye atakayekuwa na sauti ndani ya Simba ni yule ambaye sisi tunaweza kumgusa.
Kwa hiyo sasa inakuwaje? Ni hayo tu mawili ambayo umeyataja au matatu, au kuna mengine zaidi yamekatwa? Mfano mkutano mkuu kwa maana ya wanachama kuwa na uwakilishi kutoka katika matawi nayo imekatwa au wanasema bado ipo?
Katika vitu kimoja hapo pia ni hicho. Mfano sisi tunataka kwamba nani uchaguzi ufanywe na wanachama wote na sio kubagua, lakini wao wanasema kwamba nani mkutano mkuu, yani nani uchaguzi ufanywe na yani uchaguzi ufanywe na wawakilishi kutoka kwenye matawi, kitu ambacho pia tunapingana nacho. Ndio maana nikasema katika vitu ambavyo sisi tumevihitaji vyote havimo.
Kwa hiyo kama upande wa uongozi, manake mmesema Mangungu kama mwenyekiti wa Simba yeye alikuwa anasema hana nguvu. Unafikiri ni Mangungu ambaye kazuia hayo mambo yasiwepo, au kuna nguvu nyingine po ndani ya Simba ya viongozi wengine ambao wamezuia?
Kuna nguvu nyingine, lakini yeye pia Mangungu yote kaibariki hiyo nguvu, kwa sababu kama yeye akubariki hiyo, alipaswa aje kulini, ilipaswa aje tu kwa wanachama, lakini mpaka leo hii hajai hata siku moja kujionyesha kwamba yeye kuna moja mbili tatu linamkera, na sisi tunalalamika kila siku. Kwa hiyo yeye mwenyewe alipaswa sasa yeye kuja kwetu sisi na kutueleza na tukaamua haya mambo, lakini kuna watu ambao wapo juu na namba moja sasa ni Try Again pamoja na Mo, wao ndio wanashinikiza kufanya mambo ambao wao ito wanataka yao kwa faida yao nini wao wenyewe.
Kwa hiyo msimamo wenu kwa ujumla sasa unakuwaje kama vitu vyenu ambavyo mlikuwa mnavitegemea vimelimwa na havipo kabisa kwenye rasimu ambayo tarehe 21 kwenye mkutano mkuu wa Simba ndivyo ambavyo unaenda kujadiliwa na havimo? Maana yake yale maoni yenu tena hayana maana tena, si ndio? Sasa msimamo wenu ukoje?
Msimamo wetu hatuitaki kabisa rasimu yote ya katiba, na tunawaambia wanachama wote na tunawaeleza wanachama, na tutafanya kesi hapa katikati, tutawaeleza hatuhitaji rasimu iliyokuwepo sasa hivi. Pia vile vile itabidi tuunde kamati upya ambayo itakayekuwa huru na kwa nini na kuanza tena nini mchakato upya. Kwa hiyo maana nani rasimu hii hatuikubali, na tunaenda kwenye mkutano mkuu tunahamasishana, hakuna kuikubali hii rasimu ya katiba mpaka hapo tutakapounda tume huru, kamati huru ambayo itakayokwenda kushughulikia katiba ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo sasa maana yake mkutano wa tarehe 21 wanachama mtakuwepo kufanya nini sasa, wakati moja kati ya ajenda muhimu sana ni kuhusiana na kujadili swala la marekebisho ya katiba? Mtaenda kufanya nini sasa kwenye mkutano?
Tunakwenda kuikataa rasimu iliyokuwepo, hakuna kupita rasimu. Lakini cha pili tuunde kamati nyingine ambayo itakayokwenda kutengeneza nini rasimu ya katiba ambayo itakayekuwa rafiki kwa Simba Sports Club, sio hii ambayo yote inawafeva watu fulani fulani.
Lakini Simba, wakati ukizungumzia hayo, umezungumzia kuhusiana na kuna maagizo kutoka serikalini kwamba nini ambacho wamekifanya Simba, ndo inawezekana sababu ya kwamba wamezuia kutokana na hoja kutoka serikalini sasa kwamba ondoeni hili na hili na hili, au mnafikiri nini ambacho kinasababisha mpaka wakaondoa?
Kuna mambo aina mbili. Serikali imeeleza mambo ya aina mbili. Kuna mambo ambayo yapo kisheria ambayo yale yametoka kabisa mapendekezo yao, maelezo yao, mwongozo wao, nini kifanyike. Lakini wakati huo wakawaambiaje wapite katika nini wakusanye upya wana nini maoni ya wanachama. Umeona hiyo? Sasa katika masuala ya maoni ya nini kuna masuala yale ya serikali yale yalikuwa hayana mjadala, lazima yatekelezwe na wao wote wametekeleza. Lakini haya masuala ambayo ndio maoni ya wanachama wao, haya yani ndio wameweka pembeni, wanasema mpaka wakati mwingine. Na sisi hatuwezi kufanya tukasema wakati mwingine, wakati ndio huu, hatuwezi tukaitisha kikao kila siku. Lakini pia vile vile wanataka wao kwanza kulazimisha, lazima awe mwekezaji, kwa sababu ukishamfanya Mo, ukishakuwa mwekezaji rasmi, hapo tena hamtaweza kumgusa kirahisi rahisi, maana hapo sasa sheria itakuwa inatubana. Ni bora ya mambo turekebishe sasa hivi kabla tujafikia huko kwenye yeye nini kuwa mwekezaji kamili.
Kwa hiyo sasa kama ni hivyo, umesema mtaenda kupinga sasa, maana yake mkutano utakuwa na vurugu. Kwa hiyo itakuwaje sasa?
Bila vurugu. Unajua muda mwingine wana ukihofia vurugu kwamba hamwezi kupata kile ambacho nini kinachotakiwa. Wao ni hiari yao, na sio kwamba hapa kupinga tu. Ikiwezekana siku hiyo tunaweza kuambia viongozi wote kuchaguliwa wakae pembeni, Mangungu pamoja na watu wake, kwa sababu hatuoni msaada wao wote kwa wanachama, hatuoni msaada wote kwa Simba Sports Club. Wao wetu wameridhia, wanabariki huu upuuzi ambao wetu unaoendelea. Kwa hiyo tukiona vipi, tutawaambia kaeni pembeni.
Kwa hiyo
Na hilo linaweza pia likatokea hilo la kuwaambia viongozi wao kuchaguliwa Wakae pembeni.
Kwa hiyo kama atafanya marekebisho siku kadhaa hizi zilizobakia na kuirudisha rasimu kwa yale mapendekezo yenu, si jambo itaenda vizuri pia?
Kikatiba muda sasa ushapita, sio sote kurekebisha tu. Hata muda kutugia sisi ushapita. Mwisho sasa ilikuwa jana Jumapili saa 5 na saa 5:59 walipaswa wao washasambaza kwenye matawi. Sasa leo hiyo utarekebisha saa ngapi na muda huo huo kutuletea sisi wakati mkutano mkuu ni tarehe 21 kesho kutwa.
Kwa hiyo nyie hata rasimu yenyewe mmeipata asubuhi hii ya leo.
Rasimu imetoka jana usiku, lakini usiku huo wamepewa wanakamati, haijafika bado kwa wanachama wa Simba Sports Club.
Kwa wanakamati ndio huko ambako wewe taarifa hizo umezipata.
Kwa wanakamati ndio nimeipata hiyo taarifa.
Basi nikushukuru sana Simba, kama kuna chochote pengine ambacho ungetaka kuzungumza mara baada ya hii tumezungumza sasa.
Mimi ninachowaambia tu wanachama wa Simba tubadilike, na nashukuru licha hivyo wanachama wengi washabadilika sasa hivi. Sasa hivi watu wanaangalia Simba Sports Club na waangalie mtu. Tuijali Simba yetu, tuweke sana sana maslahi mbele sana ya Simba Sports Club. Sisi wote tunahitaji uwekezaji, ila uwekezaji wenye tija ndani ya Simba ambao bila migogoro na pia utakaoleta manufaa ya kipato na kuweza kufanya mambo vizuri, ikiwepo kwenye kusajili wachezaji wa maana na kucheza mpira na kufanya maendeleo mengine. Kwa hiyo mimi nawaambia kwa sasa tushikamane kuelekea kwenye mkutano mkuu. Hii rasimu tuikatae. Tuikatae rasimu, tuone kamati nyingine upya ambayo itakayekuwa huru na sio kamati hii ambayo yote imeundwa na kina Try Again, ili iende ikatufanyie maoni yetu, ikakusanye maoni na kutengeneza rasimu ambayo inahitajika na wana Simba Sports Club kwa maslahi ya Simba.
Kwani kipita hii ambao wao wameiweka sinao ni wanasimba, inawezekana ikawa na malengo mazuri. Kwani kuna malengo mabaya kwenye wakipitisha yale ambayo nyie hajapita kama wanachama, akapitisha wenyewe viongozi, kwani kuna shida?
Simba Sports Club ina pande mbili shehe. Kwa zamani ilikuwa 100% zote zinamilikiwa na upande mmoja, ilikuwa ni Simba Sports Club ikiwa chini ya wadhamini. Sasa hivi 51% zinabaki kuwa kwa wanachama, ambazo ndio itakuwa nini ni ya wadhamini, ambayo yani ndio zitakuwa chini ya wadhamini. Lakini zile 49% zinatakiwa kwenda kwa wawekezaji. Kwa hiyo wawekezaji mwekezaji anavutia upande wake na sisi Simba tunavutia upande wetu. Sasa kama yeye anavutia upande wake, ndio maana mpaka leo hii anataka mwenyekiti wa Simba awe yeye upande wake, atoe upande nini wa mwekezaji, manake hapo kashavutia kwake. Na sisi tunaona haiwezekani hilo, kwa sababu sisi ndio twenye asilimia nyingi, 51%. Lakini pia vile vile mambo yanapoharibikaga hatujui chochote cha kufanya. Hapa katikati hapa imetokea yeye mwenyewe mwekezaji analalamika viongozi kwamba hawafanyi vizuri, kwamba eti wanampiga katika masuala nini eti ya usajili. Yaani yeye mwenyewe watu kawaweka mwenyewe na akashindwa hata kuwafanya nini, kuwafanya lolote. Alafu sisi nao kikatiba wale watu hatuwezi kuwagusa. Mfano Try Again hatuwezi kumgusa kikatiba kwa sababu yeye kateuliwa na mwekezaji. Sasa sisi ndio maana kwa kuondoa hayo tunataka tuweke sasa katiba ambayo itakayeheshimika. Mtu ambaye atakayekuwa na maamuzi atokane na Simba Sports Club, awe mwanachama wa Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima hata tuelewe Simba sasa hivi ina pande mbili na kila mtu anavutia kwake. Yule mfanyabiashara amekuja anataka faida, na sisi huku tunahitaji mpira na mambo mengine na nini na maendeleo nini ya Simba Sports Club. Tofauti.
Na kama rasimu hii ikipita na ikaenda kuwa katiba sasa, madhara yako unayoona katika engo gani?
Madhara yake makubwa, kwanza nikwambie, mpaka sasa hivi tunalazimishwa bilioni 20 ndio iwe thamani ya Simba Sports Club katika uwekezaji, ambacho ni kitu ambacho sasa ni hela mdogo sana, ambayo sisi hiyo hela yani Simba Sports Club peke yake inakusanya ndani ya mwaka mmoja, yani Simba kwa sasa hivi. Lakini mtu leo anakwenda kuwekeza bilioni 20 milele. Athari yake nyingine, kuna watu wenzetu wanafanya nao mabadiliko yao, na tumemsikia juzi juzi hapa nani mwenyekiti nani rais wao akisema kwamba watafanya tathmini mpaka mwezi wa 6 watakuwa tayari. Leo wakija na wale na thamani yao labda ya bilioni 200, 300, 400, 500, sisi bilioni 20. Hivi tutawaweza kweli hawa watu? Maanake sasa hivi tu hawajaingia kwenye uwekezaji na tuna nani na tunapelekeshwa. Sembuse leo hii hawa watu ndio waingie kwenye uwekezaji.
Kwa kuna hofu pia ya Yanga kufanya vizuri zaidi endapo kama maoni yenu haya yatafanyika, pengine Yanga atawapika hata kiuchumi.
Liko wazi kabisa kiuchumi wanatupita, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa tunachuana nao sisi. Sasa hivi tunaambiwa tushawekeza bilioni 20 na bilioni 20 inazaa faida inaingia katika Simba Sports Club. Leo hii wanatuzidi kwenye usajili, wachezaji wanatupokonya, kila kitu wanafanya wao. Hapo uwekezaji ni bado.
Je, wakija kuingia kwenye uwekezaji wa watu tutawaweza? Sasa leo tunalazimishwa lazima eti bilioni 20, kwa nini eti watufanyie hivyo?
Bwana, nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante.